Ugonjwa wa saratani unasababisha vifo vingi vya watoto walio na umri wa chini ya miaka 14 humu nchini, na huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha mwezi wa hamasisho kuhusu saratani, wataalam wanahimiza Wakenya kushiriki kikamilifu kwenye vita dhidi ya saratani.
Hii ni taswira ya hali ilivyo katika kituo cha matibabu ya saratani cha Texas. Shughuli ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto ambayo hufanyika kila mwaka kuangazia hatari ya ugonjwa huo na mafanikio kwenye huduma za matibabu. Abdullahi Gulo ambaye ni mwanaye Hassan Gulo Konze aligunduliwa kuwa na saratani ya tezi mwaka wa 2019.
Tulipata kujua hiyo mtoto ako na hiyo ugonjwa in a very short time, na hiyo type of cancer wanasema inaenda mbio sana. So within a week his case was like ilikuwa advanced stage. Wanasema within a week imefika the level of stage 3B.
Anasema kuwa baada ya matibabu afya ya mwanaye ilianza kuimarika hatua kwa hatua na hatimaye akapona.
Kansa matibabu yake ndio inaumiza mtu sana, lakini ukiwa na patience na ukiwa unajipatia hiyo nguvu na kujikaza utaenda through.
Kwa mujibu wa Daktari Catherine Nyongesa, wadau ni kiungo muhimu katika matibabu na malezi ya wagonjwa wa saratani humu nchini.
Every treatment makes a difference in a patient's life. It may be for cure, and sometimes it's just to manage the symptoms.
Alipongeza serikali kutokana na hatua zilizochukuliwa kuimarisha matibabu ya saratani, ingawa anakiri kwamba mengi yanahitajika.
As a country, there's a lot of improvement in terms of cancer care. Before, we only had one national hospital for cancer. Now we have like three. We have Kenyatta Hospital, MTRH, then there's Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. We have radiotherapy centers in other counties like Mombasa, Nakuru, which we never had before. So there's a big improvement. There's now one being set up in Garissa.
Esther Bodo, Kurunzi Mashinani.